Baba wastahili,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
unastahili, Bwana,
unastahili,
unastahili kuheshimiwa, unastahili Yesu, unastahili kuheshimiwa, unastahili Baba wastahili, unastahili,
unastahili kuheshimiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuheshimiwa, unastahili,
unastahili kuinuliwa, unastahili Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili wewe wastahili, oh, unastahili,
unastahili kuinuliwa, unastahili,
oh Baba,
unastahili,
unastahili kuinamiwa,
unastahili,
unastahili
unastahili
kuinamiwa,
unastahili,
unastahili kuinamiwa Baba, unastahili,
unastahili, unastahili kuinamiwa, unastahili,
unastahili kupewa sifa,
unastahili ewe Yesu, unastahili kupewa sifa, unastahili,
wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu. Oh, unastahili Baba yangu,
wastahili Bwana,
oh, wastahili. Hey, yes, Lord, unastahili Mwokozi,
wastahili ewe Bwana,
wastahili
wastahili ewe Bwana, kupokea utukufu.
Bwana kupokea. Mwambie Bwana anastahili mchana ya leo.
Wewe wastahili Yesu.
Yes Lord, Bwana twakuheshimu, twakuinua.
Ni kweli kwamba Bwana unastahili.
Nĩ thengio Ngai wa arĩa marĩ muoyo nĩ tondũ wa mahinda na mathaa maya.
Kama isingalikuwa ni wewe Yesu, hakika Bwana tungetokomea na tukose maana.
Rĩtwa rĩaku rĩrogathwo kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ. Tunakuheshimu Bwana na kutangaza ya kwamba unastahili Bwana.
Wewe ndiye ambaye Bwana umetupa wajibu wa kukuabudu na kukuinua, ni kwa maana unastahili.
Asante maana hakuna aliye kama wewe. Asante maana hakuna aliye na nguvu kama zako. Ni asante Bwana maana unatutawala.
Jinsi ulijitoa ili Bwana tupatikane, jinsi Yesu ulitutendea mazuri mema na mengi hatuwezi hata kuelezea.
Ni asante Bwana kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Pokea sifa na utukufu Jehova, tukikiri na kusema ya kwamba wewe umahali hapa Mungu wa neema, nayo mioyo yetu tunaifungua mbele zako na ili ukaweze kuihudumia kadri na mapenzi yako.
Ni vipi basi tusiseme kwamba unastahili? Asanti kwa manufaa ambayo Bwana umeyaweka juu yetu. Asanti kwa hekima ambayo umeifanya ndani ya mioyo yetu, hata na kibali Bwana, ni asanti.
Tunasema ni asanti maana hakuna aliye kama wewe. Tunasema ni asanti Bwana kwa ajili ya umbali huu.
The lines, because of what you have done, have now fallen onto us.
Tunasema ni asanti kwa ajili ya utakatifu wako. Ni asanti Bwana kwa ajili ya rehema zako juu ya maisha yetu.
In the most pleasant places we have a goodly heritage, and therefore we are pressing forward, looking unto you, Jesus, who is the author and the perfecter of our faith.
Mungu, umetuonekania Mfalme, umetupigania Jehova, umetusimamisha katika ahadi zako. Hatuwezi kosa kusema ni asante tukiwa mbele zako, maana imegharimu mkono wako ulio na Imegharimu mkono wako ulio na ushindi, imegharimu mkono wako ulio mtakatifu.
Because we have believed in you, we know that you are for us. And if God be For us, who can dare be against us? You have spoken, saying that we dwell in the secret place of your majesty, and therefore we are going to abide under the shadow of the Most High God.
Thengio Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tũrĩ na ngatho tũrĩ mbere-inĩ ciaku Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩ tũkuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ Ngai, nĩ tũkuonete Jehova ũkĩrũgamia bamĩrĩ citũ, nĩ tũkuonete Ithe wa kĩgongona kĩega Jesũ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twagũthathaiya, twauga nĩ wega Mwathani tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku.
You have told us to believe, and that is what we pray, that even as the word comes, we are going to pay attention that the grace which can only come by the reason of the revelation of your majesty is going to continue to flow in our lives in the mighty name that you have received.
Uabudiwe Bwana na uheshimiwe, maana wewe unatosha, maana wewe mfalme unatosha. Yes, Lord, we worship you.
We give you praise.